Sisi kama jeshi la polisi tunathamini sana mnachokifanya hapa leo. Tunathamini kwa sababu nimekuwa nikiangalia watu waliokusanyika hapa ni watu wa kada mbalimbali, kwa maana kwamba kuna viongozi wakubwa sana, kuna watu wa kawaida, kuna watu wenye elimu kubwa sana, kwenye watu wenye uelewa wa kawaida, lakini lengo ni kujenga mnyororo wa mawasiliano, namna muweze kuishi pamoja na kuunda Tanzania ambayo itatusaidia kwa maisha ya baadaye. Hili ni jambo zuri sana. Watanzania tukizungumza lugha moja itatusaidia sana, na inatusaidia kwa sababu hii Tanzania ni ya kwetu na sisi ndio tuliopata zawadi ya kuishi Tanzania, na haitakaa ibadilike iwe ya mtu mwingine. Na kama haitatakiwa kuwa ya mtu mwingine, inatakiwa tujenge mifumo ya amani ya nchi hii. Na mifumo haiwezi kujengwa bila ya watu kukaa kwa pamoja na kujadiliana kwa pamoja ili waweze kufikia mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa nini niseme hivi? Soma Mithali 15 mstari wa 22, unasema watu wanapokusanyika kwa pamoja ndio wanaweza kujadili mambo na yakaenda vizuri. Lakini kama utaniruhusu Ali Haji Musa, nitatoa kisa kidogo tu. Kama nitakosea mtanisahihisha.
Chachura au chama?
Hapana. Unajua Mtume Muhammad akiwa na miaka 40 alitoka Maka na akaenda Madina. Alipokwenda Madina alikuwa na maswahaba wake, walikuwa wanakaa pamoja, wakina Bakari Sadiki, Omar bin Khattab, Othman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Alivyokuwepo pale alipata kusikia kwamba wanahitaji kuvamiwa kwenye lile eneo. Baada ya tafakari, aliita watu kama hivi hivi mlivyoitana hapa, mnavyojadili na JMAT, ili kutafuta majibu ya pamoja na masuluhisho mazuri ili amani iweze kuwepo. Akawashirikisha, akamwambia bwana, mimi tunategemea kuvamiwa kwenye hili eneo. Aliwashirikisha wale maswahaba wake waliokuwepo pale, lakini alitokea kijana mmoja wa kawaida kabisa, Salman al-Farisi. Yeye ndiye alitoa ushauri kwamba Mtume, tuchimbe handaki kuzunguka mji wa Madina. Baada ya kuchimba lile handaki, na wale kweli wavamizi waliokuja walivyokuta pale lile eneo lote lina lile handaki, walishindwa kuwaingilia. Baada ya kushindwa kuwaingilia, walikaa pale, baadaye baridi ilikuja, mwisho wakaamua kutawanyika na wakawa wamefaulu ile vita. Basi ndio wakaishia kusema fanyeni mambo yenu kwa shura, yaani kwamba lazima mambo yafanyike kwa kujadiliana, na ambaye anayejitenga bila majadiliano amevaa pingu za shetani. Kama atakuwa nakosea mtanisahihisha. Kwa msingi huo, sisi Watanzania wachache ambao mko hapa mnaowakilisha Watanzania waliokuwa wengi, mnapokuwa mnajadiliana mambo ya msingi hususan ya kujenga mnyororo wa amani katika nchi hii, sisi kama jeshi la polisi tunashukuru sana na tunawapongeza mno kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana SP James Chacha kwa kumwaga mistari.